Oh yes, sasa leo wacha nikusafirishe mpaka kule nchini India katika tasnia ya Bollywood ambako tukapiga story ya kumuhusu mwamba anayejulikana kwa jina la utani kama SRK. Ni kwa kifupi jamaa anaitwa Sharukh Khan. Sijui umeelewa kwa uzuri. Sasa bwana, unaambiwa Sharukh Khan alizaliwa mwaka 1965 tarehe ya 2 Novemba, ndiye mwigizaji nyota zaidi nchini India na pengine duniani kote, ingawa kuna debate kidogo ya kumuhusu mwamba huyo. Alizaliwa kule New Delhi nchini India, lakini kwa sasa anakaa Mumbai kule. Unaambiwa kwamba miaka 5 ya kwanza huyu mwamba aliishi kule Mangalore, ambapo babu yake alikuwa ni mhandisi wa meli miaka ile ya 1960. Sijui umeelewa sawa. Sasa nikwambie tu kwamba mwamba huyo ni mwigizaji wa Bollywood, lakini pia amekuwa akichukuliwa na vyombo vya habari kama mfalme wa Bollywood. Sasa Shahrukh ameonekana katika filamu zaidi ya 80 huku akipokea tuzo mbalimbali za Filmfare zikiwemo zile tuzo 14. Lakini kumbukwe tu mzee wangu, India kuna wasanii wengi sana wakiwemo kama vile Hrithik Roshan, Akshay Kumar, bila kusita kumtaja mwamba kumtaja Salman Khan, na pia bila kumsahau babu yetu wa siku nyingi sana namzungumzia Amitabh Bachchan. Lakini SRK bado ndiyo king. Sasa mchongo wa leo ni kukusogezea sababu ni kwa nini SRK ndiye king wa Bollywood. Sijui umeelewa sawa. Sababu ya kwanza ni fan base. Unaambiwa kwamba Sharukh Khan ana mashabiki wengi sana duniani kote kuliko waigizaji wenzake wote wa Bollywood. Sijui umeelewa vizuri. Unaambiwa kwamba utafiti uliofanywa na jarida la Times unaonyesha kuwa SRK ana mashabiki zaidi ya bilioni 3.5 duniani kote. Sijui umenipata sawa. Yes, ilikuwa sababu ya kwanza kwa uzuri kabisa, lakini pia sababu ya pili ni personality. SRK licha ya kuwa ni mwigizaji mkubwa, lakini bado yupo social sana. Hapa tunazungumzia anapendwa sana na mashabiki wake. Pia SRK ni family guy, muda mwingi sana hupenda kukaa na familia yake, lakini ikumbuke tu mwamba huyo ana moyo sana kuwasaidia watu, ndio maana UNICEF pia ilimchagua kuwa balozi wao nchini India na duniani kote. Sasa sababu ya tatu wanasema ni influence. SRK ni moja kati ya watu wenye ushawishi mkubwa sana duniani. Ameshawahi kuwekwa kwenye, tunazungumzia ile listi ya watu 50 wenye ushawishi mkubwa sana duniani kupitia majarida ya Forbes na Times. Umeelewa kwa uzuri? Yes, ushawishi ni moja kati ya kitu ambacho watu wachache sana ambao wanakuaga nao. Sijui umeelewa vizuri. Sasa sababu ya nne unaambiwa kwamba kitu success. Sasa kupitia SRK waigizaji wengi wa India wamefanikiwa. SRK alisaidia kuwatambulisha katika game ya uigizaji, wakiwemo washikaji wa kuitwaga au vipi Deepika, na bila kumsahau mwigizaji anaitwaga Shilpa Shetty. Sasa sababu ya tano unaambiwa ile ni more hits. Sasa unaambiwa kwamba SRK ana filamu nyingi ambazo alifanya vizuri na chache alizozingua. Sio umeelewa vizuri. Sasa filamu kama Ra.One na My Name is Khan ziliuza sana ndani na nje ya mipaka ya Bollywood. Sio umeelewa vizuri. Bwana, ni moja kati ya sababu kubwa sana anapozungumzia more hits ni vile ambavyo wasanii wengi pia au waigizaji wengi wanajitahidi kutengeneza vitu ambavyo viko fresh. Hapa nazungumzia swala zima la content. Tuko sawa? Sawa. Sababu ya sita ni Fortune Holder. SRK yupo kwenye top 10, nazungumzia ya waigizaji matajiri duniani. Unaambiwa kwamba katika listi hiyo Wahindi wapo wawili tu, yani SRK na Salman Khan, lakini SRK yupo nafasi ya juu kuliko Salman, hivyo anazidi kujiongezea pointi kama king wa Bollywood. Nazungumzia mfalme wa filamu kutoka pale nchini India. Sasa sababu ya saba unaambiwa kwamba most Filmfare Awards winner. Sasa unaambiwa kwamba SRK anaongoza kwa kuwa na tuzo nyingi za Bollywood, bila kusahau tuzo kubwa India za Filmfare Awards, akiwa amebeba tuzo 14 kati ya 30 ambazo alizochaguliwa kugombea. Sijui umeelewa vizuri. Yes, kitu kizuri kabisa. Lakini pia sababu ya nane, suits both, au sio? Unaambiwa kwamba mwamba huyo sasa anaweza kucheza role yoyote ile, anaweza kucheza kama chizi, My Name is Khan, au sio? Kuna Bubu, nazungumzia filamu ya Koila, bila kusahau Ray One pia na filamu nyingi ambazo jamaa alicheza role yoyote ile, bila kusahau mwamba huyo akipewa yes uhusika wowote huwa anautendea kazi na anaufanyia haki, sio kama waigizaji wengine. Usimeelewe kwa uzuri. Yes, ni mtu ambaye huwa akosei pale anapopata uhusika na anaucheza kama ulivyokuwa. Sasa ule ufuatiliaji mkubwa wa mashabiki na wapenzi wa filamu zake umempa mapato makubwa sana huyu jamaa, hivyo amekuwa akichukuliwa Ni miongoni mwa nyota wa filamu mwenye mafanikio makubwa sana duniani. Bwana, namzungumzia Shahrukh Khan. Alianza kuonekana katika filamu mwishoni kabisa mwa miaka ya 1980, au sio? Na mnamo mwaka 1992 alitoa filamu yake ya kwanza kabisa ambayo ilikwenda kwa jina la Deewana. Umeelewa sawa eh? Yes, lakini pia katika filamu ya Dari mwaka 1993, bila kusahau filamu inaitwa Baazigar mwaka 1993 pia, lakini pia bila kusahau filamu inaitwa Anjaam ambayo ilitoka mwaka 1994. Umenipata sawa eh? Baada ya hapo alianza kuonekana zaidi katika kipengele cha mapenzi. Kwa wale ambao wanapenda kumfuatilia vizuri kabisa kutoka Tanzania, nazungumzia Tizi hapa, alipewa jina la mzee wa Malavidavi. Sijui umenipata sawa, ni moja kati ya washikaji ambao akicheza ile filamu mzee wangu za Malavidavi lazima ukubali kile ambacho mwamba anakifanya. Sasa filamu zake kama Dilwale ambayo ilitoka mwaka 1995, kuna filamu pia inaitwa Dil To Pagal Hai mwaka 1997, bila kusahau filamu inaitwa Kuch Kuch Hota Hai ambayo ilitoka mwaka 1998, bila kusahau Mohabbatein ambayo filamu hiyo ilitoka mwaka 2000. Bwana, huu ulikuwa moja kati ya mchongo ambao umefanya vizuri sana, kwa sababu naamini kabisa kuna watu ambao wanapenda kumcheki mwamba. Namzungumzia Shahrukh ambaye ni mwamba ambaye anafanya vizuri kabisa katika filamu kutoka pale nchini India, hasa katika ukurasa mzima wa Bollywood. Sasa nikwambie tu kitu kimoja, usisahau tu kulike, kushare na kucomment kitu kizuri, lakini pia bila kusahau endelea tu kusubscribe YouTube channel yako. Mimi naitwa Clarence Aldo.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.